Nataka nianze pale ambapo Salim Bimani kapazungumza. Nyie mashahidi kwamba mimi si mgeni na jimbo la Mfenesini. Wakati tulipokuwa kule tukigawana wilaya na majimbo ya uhakiki, rais anakumbuka huyo kwamba mimi moja katika majimbo nilikuwa nikisimamia ilikuwa jimbo la Mfenesini.
Na mchango wake katika ujenzi
Na haya aliyosema Bimani ni sahihi, lakini haya hayapaswi kuwa sifa. Nataka nianzie hapo kwamba jimbo hili linapokuja katika shughuli za kawaida za chama huwa linadorora, na rais mwenyewe huwa linamkera sana. Lakini kama alivyosema Bimani, ikifika wakati wa uchaguzi makamu hapa wenyewe wanachangamka, lakini hatupaswi kwenda hivyo. Jimbo hili tangu lilipokuwa jimbo kubwa sana, kwa sababu mnakumbuka 95 wilaya ya Magharibi, tena Magharibi wakati ilikuwa yote wilaya moja, ilikuwa na majimbo matatu tu uchaguzi wa 95. Si kama wazee mnakumbuka, ilikuwa jimbo la Mfenesini, jimbo la Mwera na jimbo la Dimani basi. Na Mfenesini hiyo ya 95 ilikuwa imetanda takriban eneo lote. Nafikiri kwa sasa hivi labda tunaweza tukahesabu majimbo matatu mpaka manne ndio ulikuwa pale jimbo la Mfenesini la wakati huo. Bila shaka limemegwa kama kawaida yao. Lakini ule uchaguzi wa 95 basi katika majimbo ambayo Chama cha Mapinduzi kilitoka jasho, moja ilikuwa jimbo la Mfenesini hilo. Na mpaka uchaguzi ule upite, mnajua nyie vitimbi ambavyo huwa wanafanya, kwa sababu wanajua katika hali ya kawaida hawawezi kushinda jimbo la Mfenesini. Sasa nataka mimi mumwahidi makamu hapa kwamba hizi hadithi za kila wakati kufika asilimia kubwa, lakini tukawa hatuvuki kuchukua jimbo, 2025 zifikie mwisho, Mfenesini itangazwe kwa jimbo la ACT Wazalendo. Na hilo mnaliweza. Kinachotakiwa kubadilika ni kimoja tu, ile nguvu mnayoitumia wakati wa uchaguzi mwanze kuitumia sasa, sababu hatuwezi kuvuna kama hatujafanya kazi mapema. Taka tupande, tupalilie, fanye kazi. Hiyo kazi itakiwa ianze sasa. Tusione kwamba 2025 bado kuna muda, tuanze sasa 2022. Na mimi niwaombe hii chachu ya kumpokea Hamis leo iwatie ari sasa, muanze kazi. Tukitoka hapa kuanzia kesho muitane, mupange vikao vya kazi katika jimbo hili. Na ikiwa wapo wengine tuwarudishe nyumbani. Tumeelewana? Mnao uwezo huo. Mlikuwa mkifanya kazi hapa, nakumbuka tunakuja hapa kuta ziko nusu tu. Leo mna jengo la fahari hapa. Na kuna watu wanayamezea mate huko. Wanasema ati ofisi hizi za chama chao. Waulize abu alete hiyo hati ya ofisi hii kujengwa ni chama chao. Wajengaji wa ofisi hii mnawaona wako pale na nyinyi wenyewe. Mnakumbuka tangu mlipotafuta kiwanja, si mnakumbuka wenyewe? Watu kujitolea, ilikuja chama kikanunua kiwanja hapa, si ilikuwa nyewe wenyewe? Kwa hivyo nyewe wenyewe mnamiliki jengo hili, mna haki ya kuamua litumike wapi na nani. Sasa leo mnapo pahala pa kufanyia kazi. Hapapaswi tu kuwa pahala panapopendeza jioni tukipita kwa watu kuja kucheza bao na karata, kwa sababu katika hilo tuko wazuri. Inataka tutafsiri kutoka bao na karata tuingie mitaani. Na wanachama wenye ari wapo jimbo hili makamu. Mimi hapo nilikuwa nikifanya uhakiki, tumekwenda katika baadhi ya matawi hapo nakumbuka. Mengine nimeyafungua mimi. Sasa ile ari itaka tuitafsiri.
Ije kwenye vitendo. Na nafurahi nawaona vijana. Nyinyi vijana sasa ndio mpokee kazi hizi. Tulipojenga msingi huko wakati huo Jussa alikuwa kama nyie. Tunafahamia vijana? Mimi nimeanza harakati na miaka 17. Kwa hivyo wa kufanya kazi hasa ni nyinyi vijana. Usitake kutaka mabadiliko ukafikiria mabadiliko yatakuja kwa siku ile kwenda kupiga kura. Lazima tufanye kazi, hasa unapopambana na mfumo wa kidhalimu kama ambao tunao na nyinyi mnaujua nyote hapa. Kwa hivyo tufanyeni kazi. Mna matawi 9. Hakuna sababu kama matawi 9 yanafanya kazi kisawasawa tusiweze kufanikisha ushindi katika jimbo la Mfenesini. Na katika hilo niwaambie, inataka kujitolea. Mmemwona makamu? Mnamsikia tu wengine. Na mnamsikia tangu alipokuwa serikalini huko alipokuwa akisimamia maslahi ya Zanzibar. Lile tunalolipigania la mamlaka kamili, yeye kalitolea jasho akiwa ndani ya serikali. Wala halikuanza lile la bunge la katiba kama pengine labda ndio tulikuwa watu wamemuona hadharani. Mheshimiwa Othman sisi wengine tunamkumbuka tangu anaanza tu kuingia serikalini. Mimi namkumbuka mara moja Bwawani pale kulifanyika semina, akaja akatoa pepa au waraka aliwasilisha maswali yasiyo na majibu kuhusu muungano zaidi ya miaka 15 nyuma. Tupo? Na pepa yake ile ikashindwa kupata majibu, na mpaka hii leo kama ilivyokuwa hakuna majibu katika masuala ya muungano, pepa yake nayo pia imekosa majibu mpaka leo. Lakini mnakumbuka pia katika baraza la wawakilishi alivyokuwa akituongoza akiwa mwanasheria mkuu wa serikali, jali nafasi akaondolewa katika nafasi. Haya hayawezi kuyasema yeye, inabidi tumsemee sisi muyafahamu, tuone umuhimu wa kujitolea. Alipoondoshwa katika nafasi ya mwanasheria mkuu akaamua kufanya shughuli zake. Sisi wengine tuko naye na tukiwasiliana mara kwa mara kwa mambo yetu. Nataka nikwambieni, mtu anaweza kudhani kwa akili ndogo kama alizokuwa nazo hao walionuna kwa kukosa vyeo wakasema ati wanakwenda kwingine. Wanaweza kudhani labda hivi vyeo ndio vyenye maslahi, lakini nataka nikwambieni, hii nafasi ya makamu wa kwanza hii tuliomuomba akatukubalia, basi anachokipata ni kidogo sana kuliko alichokuwa akikipata kipindi baada ya kutoka mwanasheria mkuu alipokuwa akifanya kazi zake binafsi. Kwa Mheshimiwa Othman kajenga jina lake na weledi wake katika kazi ya sheria. Alikuwa akifanya kazi hapa, akipewa kazi mpaka nje ya nchi. Kipindi kifupi kile kuanzia alipotoka mwanasheria mkuu mpaka alipoenda kumchukua sisi, tukamwambia uje ukae nafasi ya makamu wa kwanza. Nataka nikwambie alichokuwa akipata katika nafasi hiyo alikuwa akifanya mwenyewe binafsi ni mara 6 kuliko alichokipata sasa kama makamu wa kwanza.
Kweli.
Si chumvi. Akipata mara 6 kuliko hicho anachokipata sasa. Lakini alipokwenda kuomba, tukaenda tukamuomba, akasema ikiwa Wazanzibari wenzangu wameniona kwamba sasa ni wakati wa kupokea kijiti kutoka kwa Maalim, tusonge mbele na acha haya na kuja kuungana na nyinyi tukomboe Zanzibar. Sikujitolea kidogo, sikujitolea kidogo. Maana mtu sisi tuna maradhi ya kudhani labda ukishaona vimurimuri yani labda kuna maslaha makubwa sana. Yanakuwa maslaha kama kwa upande wa pili, kwa sababu wao wakishapata nafasi hizi inakuwa ni ngazi ya kufanya yalokuwa halali na yasiokuwa halali, kujitengezea maslaha yao. Ukifanya hivyo utakuwa. Lakini kama unatumikia nchi yako kisawa sawa na watu wako, Unachokipata kidogo sana kuliko ambacho kama unafanya kazi yako kweli kweli unaweza kukipata nje. Lakini Mheshimiwa Othman kasamehe yote. Sasa ikiwa Mheshimiwa Othman kasamehe yale, mie na wewe kwa nini tusijitolee tukaunga mkono kazi anayoifanya ili kuhakikisha lile lengo ambalo tuliasisi harakati zetu, ambayo ni Zanzibar yenye kutambuliwa na kuheshimika, Zanzibar iliyokuwa dola kama ilivyokuwa dola, linafikiwa lengo hilo? Kwa nini tusifike hapo? Na hilo ndio nataka kuwakumbusha hasa vijana. So mara nyingine tunalaghaiwa huko, wengine wanayumba na mtu akawa tayari kwenda kuvaa gwanda la kijani na manjano kwa sababu anaambiwa sijui utapata ajira, sijui utapata. Na waulize wangapi wamepata hizo ajira? Wameghilibiwa na vijana. Vijana nyinyi ndio mnaweza kuzungumza vijana wenzenu. Waulizeni wale waliokuwa wakichukuliwa wakadanganywa kuanzia 2015 mpaka 2020 wamepewa ajira wangapi? Si bado mnao mitaani? Madarasa ya itikadi yameishia njiani, hakuna chochote walichokipata. Maana wenyewe ndio tunawajua wenzetu wakituambia, tuacheni tu Mheshimiwa Jussa, tunakwenda sisi huko sababu ya kutafuta ajira. Wengine sema wakituona wanatuonea haya kututizama usoni.
Ehe, wanavua.
Hakuna ajira hapa wala hakuna mabadiliko kama CCM hatujaing'oa madarakani.
Uhakika mwanangu.
Na hawa waliokuwepo nyinyi mmewaona. Kila siku mkiwasikiliza kwa kila siku wanaahidi tu. Sasa wewe uliahidi kipindi unatafuta kura. Tunajua sote hukupewa kura. Mazingira ya uchaguzi tunajua sote. Lakini ndio upo kwenye kiti na mpo nyote. Mmejitangazia majimbo yote mnaotaka nyinyi.
Yote hata letu lilikuwa.
Yote nasema mpaka Pemba yote wajitangazia wao. Wamepatia majimbo mali. Sasa kama wafanyaji sio mngefanya? Maanake zamani wakisema wapinzani wakiwemo ndani wanatukwamisha. Sasa takriban lote la wao kama ilivyokuwa tulipoachia kutoka 2015 mpaka 2020. Kama wafanyaji si ndio wangefanya? Lipo lilobadilika hapa? Bei ya mapembe mmemwambia wenyewe dimandi hapa. Lipo lilobadilika? Hawa chini yao hakuna kitakachobadilika. Kwa sababu hakuna kitakachobadilika. Kwa sababu nia zao sizo. Waswahili wanasema nia njema ni zabibu na nia mbovu huharibu. Ndio hayo tunayoona sasa. Hawana nia. Na matokeo yake mkisikiliza mshindo wao wenyewe kwa wenyewe sasa hivi hawatambuani.
Wanagombana.
Kwa sababu mwanzo ilikuwa hiyo kula yao wakigawana. Sasa hivi kuna kikundi kidogo, kila kitu kimedhibiti wenyewe. Kwa hivyo wenyewe kwa wenyewe huko wanaparurana.
Kweli.
Je, wewe Mzanzibari wa Mfenesini, mwananchi wa kawaida, kila siku tunatangaziwa uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu si mmeuona? Maisha yamebadilika?
Hata.
Ha? Maisha tuliambiwa yajayo yanafurahisha, mmeyaona nyewe? Tuliambiwa yajayo neema tupu, zimefika neema huko? Na tuliambiwa ajira zitakuwa za kumwaga hapa, mmeziona ajira? Tuliambiwa maisha yatakuwa nafuu hapa, mmeona? Hayawezi kupatikana chini ya CCM kwa sababu mambo mawili tu. La kwanza mmelitaja wenyewe, ukiwa umeujenga utawala kwa msingi wa dhulma, hakuna neema itakayokuja katika nchi.
Hakuna.
Lakini la pili, ili Zanzibar ijikwamue, lazima iwe na uwezo wa kujiamulia mambo yake.
Hiyo hakika. Naam.
Chini ya mfumo huu wa ukoloni uliovikwa jina la muungano, maana muungano ni kushirikiana, na mkasema kama mmeungana mnaendesha mambo kwa pamoja, sio wa mmoja Kwenda kumuomba mwingine afu mnasema ati mmeungana nyinyi. Mnakumbuka katika baraza la Wawakilishi kila siku tulikuwauliza. Wanatuambia hii ni kama ndoa. Nikiwauliza mimi kila siku, kama ni ndoa, mke nani, mume nani? Tunachokishuhudia kila siku, mke ni Zanzibar.
Ndio.
Maana kwa mila za ndoa yetu sisi, aliyokuwa hafanyi jambo mpaka apate ruhusa ya mwenzake ni si mke. Sasa sisi tunaambiwa huu muungano, lakini Tanganyika anafanya atakavyo, lakini Zanzibar ukitaka kufanya unaambiwa bwana hajatoa ruhusa. Sasa mke nani kwenye muungano huu? Sisi tulidhani muungano ni ushirika, sote tuna kauli sawa sawa, lakini wao lugha yake si kwamba hii ni kama ndoa.
Moja, sawa sawa, naam.
Imekuwa ndoa kweli? Imekuwa ndoana. Na hii ndio ile yao wanayajua. Maana alitamka neno baraza la wawakilishi pale. Tena akatufanyia na ishara akasema ndoana imetukaa kwenye shavu, kila ukivutwa shavu lina chanika. Si kama mnakumbuka siku alipozungumza ndani ya baraza pale, baada ya kuwa tumembana kikamilifu, ilikuwa swala la mafuta na gesi asilia.
Sawa sawa.
Na mmeona leo, mpaka leo imebakia nyimbo tu,
Kweli.
mafuta na gesi. Mmeona
Sawa.
tunafanya usanii wa kwenda kusaini makaratasi kila siku, tukirudi kasainisheni pale na ghasia zote mpaka kaondoka. Kuna lilokuwa na juzi tumeambiwa kuna ushirikiano sasa, mkataba mpya baina ya sisi na Tanganyika. Huku tumeambiwa mafuta yametolewa katika muungano, halafu tunarudishwa nyuma, tunaambiwa kuna ushirikiano, mkataba mpya. Hakuna litakalokuwa chini ya hawa, hakuna litakalokuwa ni wao kunufaika, wakajaza matumbo yao na familia zao, kisha wakaondoka, wakatuacha sisi na nakama zetu vile vile.
Basi. Na kama naam.
Na sio sisi ACT Wazalendo tu, mpaka wafuasi wao wenyewe mnaona
Kweli.
wako taabani, wamenufaika nini? Hata wao wafuasi wao wale wa kawaida wamenufaika nini?
Hakuna.
Lakini nimalizie nukta ya mwisho, maana jukwaa lishaanza kunikolea. Katika hilo nalosema la kwamba hatuwezi, mmoja amesema chini ya msingi wa dhulma hakuna neema itakayokuja.
Naam.
La pili nimewambia ni kuhusu huu muungano namna unavyoendeshwa na ugeuka ukoloni.
Naam.
Tazameni, tangu mambo yalikuwa yanafanyika kisiri, tunafichwa fichwa, tunawadanganywa. Tazameni sasa, zamani tukipiga kelele kwamba katika muungano huu basi mkuu wa majeshi hawezi kutoka Zanzibar, mkuu wa jeshi la polisi hawezi kutoka Zanzibar, jaji mkuu hawezi kutoka Zanzibar, spika hawezi kutoka Zanzibar, na orodha na orodha. Sasa yale yamekuwa mbali kwa watu pale. Leo mmeona nyie mpaka kamishna wa polisi Zanzibar tumeletewa kutoka Tanganyika. Hayajapata kutokea kwamba sisi hatuna mtu hapa Zanzibar kwamba anaweza miongoni mwao hao polisi ambaye anaweza akawa kamishna wa polisi kutoka kwa Wazanzibari wenyewe. Tena kachaguliwa mtu ambaye ndio alosimamia dhulma kubwa katika uchaguzi uliopita. Picha gani inayoletwa hapa? Halafu mtuambie mnaoteua kwamba nyie mna nia njema ya kuleta maridhiano, tutaamini kweli? Kwa sababu mbali ya mengine unaweza kusema sijaona. Sisi wakati tarehe 29 Oktoba tunapigwa na tulivyopigwa na mateso, yeye ndio alikuwa akisimamia Madema. Si kwa kuhadithiwa, namuona kwa jicho langu kabla wakati sijapoteza fahamu. Leo huyo ndio awe kamishna wa polisi wa kusimamia mfumo wa kutekelekea maridhiano na kuleta suluhu katika Zanzibar. Lakini kama nasema mbali ya hilo kwamba Zanzibar nzima hakuna mtu mpaka ndio mtu kutoka Tanganyika. Haya, hilo halitoshi. Mamlaka bodi ya mapato Zanzibar tumetenganisha, kuna TRA kwa kodi ya muungano na kuna bodi ya mapato kwa kodi ambazo ni za Zanzibar na tozo zake, kwamba ndani ya Zanzibar yote hii hakuna Mzanzibari ambaye kaonekana anafaa kushika nafasi ile mpaka akaletwe alokuwa meya na diwani wa CCM Tanganyika awe kamishna wa ZRB hapa Zanzibar.
Sasa utawala ambao hauwaamini Wazanzibari utawatumikia Wazanzibari kweli?
Hakuna.
Utawala ambao hauna imani na Wazanzibari kwamba kazi zao hawawezi kuamini mpaka watuletee watu kutoka Tanganyika. Hivyo wanapotutawala wakachukua mamlaka yote kikatiba, kisheria, hawajaridhika. Sasa tunashuhudia kila siku nafasi za Wazanzibari zinachukuliwa, wanaondolewa Wazanzibari, wanachukuliwa Tanganyika. Huyo mtu ambaye haamini Wazanzibari, hamuoni mtu ndani ya Zanzibar kufanya kazi yake, atawaletea kheri Wazanzibari? Hawezi kuleta kheri.
Hawana imani na sisi.
Ndio maana tunachosema safari hii bado hatujafika. Safari hii bado hatujafika. Lazima haya tuyafikishe mwisho. Na CCM katika hili haiwezi, kwa sababu CCM ni wakala wa ukoloni wa Tanganyika ndani ya Zanzibar.
Kweli. Hiyo hakika.
Kwa hivyo nachoomba tufanye kazi kama nilivyosema hapa Mfenesini na kwingine kote kuanzia sasa. Makamu nimwambie ukajitolea kaja kubeba dhima na jukumu kubwa hili. Na sisi pamoja na yote mnatuona tuko pale pale. Kuna mtu mmoja aliniambia, Jussa, baada ya yote leo kukuta upande wa pili huko. Nikamwambia hata roho chukueni, basi mkito wa roho, damu itabakia, itatoa mche mwingine. Struggle hii itaendelea mpaka Zanzibar irejeshe heshima yake kama dola Tanzania. Hatuwezi kurudi nyuma sisi. Kwa hivyo ninachokuombeni, kama watu kama Mheshimiwa Othman wamejitolea, hatuna sababu sisi kurudi nyuma. Kwa hivyo nakuombeni sana ndugu zangu, sana, na ujumbe huu hasa vijana, tuwaambie wengine, kama tunataka mifano sasa iko hai, kwamba tangu tunanyang'anywa mamlaka kikatiba na kisheria na kiutawala, sasa mpaka ule utekelezaji wa hizo nafasi unaonekana kwamba hatuaminiki tena, mpaka tuletewe watu kutoka Tanganyika. Tumefikishwa hapa na hali ya maisha kama nilivyosema, nyinyi mnaiona nyinyi wenyewe. Leo tumeletewa mfumo mpya hapa wa kuwa tutoe risiti kwa mashine. Dunia nzima yapo, lakini umepata kuona wapi we mpaka muuza njugu nayo na mashine ya kutolea risiti? Viduka vyetu hivi vya mtu kutafuta riziki yake akale na wanawe, mtaji wake unaujua wenyewe wenyewe. Ukiwa hujauza siku moja, siku ya pili duka limefilisika. Leo unaambua wewe kwa mashine. Nini kisa unaambua ati tulipe kodi? Sawa, huyu unayemng'ang'ania yeye umkamue, lakini kuna mabwana wakubwa huko wanaokunufaisha nyie, wao wanakwepa kodi, hata habari hamna. Ndio mfumo uliokuwepo huo. Unamkamua mwananchi maskini, lakini wakubwa huku wanaendelea kufaidi matunda ya nchi. Halafu tegemea pale kuja maendeleo hapo katika nchi. Kwa hivyo nachosema jamani, nachosema tufanye kazi kuanzia sasa.
Hakuna hata
Mwenyezi Mungu kamhitaji mali, lakini Maalim katupandia mbegu madhubuti, katujengea msingi madhubuti.
Naam.
Njia pekee ya kumwenzi yeye, lakini pia njia pekee ya kuonesha kwamba tunajali watu kama kina Mheshimiwa Othman waacha yao wakaja wakaungana na sisi, ni kuhakikisha kila mmoja anajituma pahala pake. 2025 tuifagie CCM nchi, ACT Wazalendo iongoze Zanzibar. Tuko pamoja? Tumeelewana? Tutafanya kazi, tutafanya kazi, ahadi hiyo, tutafanya kazi. Hebu walokuwa tayari kufanya kazi nione mikono juu.